Wakati Morocco ikiwa nchi ya kwanza kutumia teknolojia ya video kwa kumsaidia refa maarufu kama VAR kwenye michuano ya ndani, mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayechezea Difaa Al Jadida ya nchini humo Simon Msuva avutiwi kabisa na matumizi ya teknolojia hiyo uwanjani. Kwa mara ya kwanza Afrika, VAR ilianza kutumika kwenye fainali ya mataifa ya Afrika AFCON nchini Misri mwaka huu kuanzia hatua ya robo fainali. Lakini kama taifa kwa michuano yake ya ndani, Morocco ndiyo nchi ya kwanza Afrika kuanza kutumia teknolojia hiyo. VAR ilitumika kwa mara ya kwanza nchini Morocco kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la Morocco Novemba 9 mwaka huu, wakati Difaa Al Jadida ikitolewa na TAS Casablanca kwa bao 1-0. Bao hilo pekee lilipatikana kwa mkwaju wa penati ambapo refa alilazimika kujiridhisha kwa kupitia VAR kabla ya kuizawadia tuta TAS Casablanca. Hata hivyo, akizungumza Msuva amesema yeye hapendi kabisa VAR kwa sababu inaondoa raha ya mchezo na kuwanyima nafasi mashabiki wa soka baada ya kubishana kuhusu uhalisia wa mchezo. Alisema kwanza inaondoa raha ya mchezo, lakini pia inawafuta wachambuzi wa soka kwani kila kitu tayari kinakuwa kimeshachambuliwa pale pale, lakini kwa sababu ni teknolojia ambayo imeshakubalika, mimi sina namna ya kuikataa, alisema Msuva. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.